Backstage ya tumewasha tour pande za Rock City Mwanza, na tuko na Juma Lokole, mmoja kati ya watangazaji kutoka Wasafi FM, lakini amejipatia umaarufu mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Juma, huu ni mkoa wa 4. Unaonaje mapokezi ya radio yenu mkoani Mwanza?
Kwanza katika mikoa yote ambayo tumepita, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni redio ambayo ina mwaka wa 3 kama si wa 4, umenielewa vizuri, lakini ni redio namba 1 sasa, imekuwa kila siku mshika namba 1 na mapokezi yake ndo kama tunavyoyaona, mapokezi mazuri alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanatuitika, ina maana mpaka redio kuwa namba 1 ina maana inasikilizwa na watu wengi sana, umenielewa vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mikoa yote ambayo mmepita.
Kitu kimekuja kwa muda mfupi na kinawaumiza kichwa wakongwe. Yes, wanapata shida, wawalali kisa Wasafi FM.
Umekutana na mashabiki zako wangapi mpaka sasa tangu umezunguka mikoani? Umekutana na mashabiki wa Juma Lokole wale hasa wangapi mpaka sasa hivi? Umewatengeneza wangapi?
Kwanza bwana, mimi nasema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Watu wamenipokea. Yaani kila ninapopita ile Juma Lokole, Juma, unajua ukipita sehemu ukiona hata mtu ambaye ageuka hawa afinyani, hawa shtuani Juma Lokole wakusumbusumbui, naomba picha, jiulize mara mbili, ndio nataka ya aina gani? Wewe nani, unafanya nini mjini? Basi acha kile unachokifanya, kauze hata miogo barabarani. Alhamdulillah, mimi nikipita watu wanashtuka, hey, Lokole Lokole vile. Nasema hapa mganga wangu afanya jambo jema. Mganga wangu nimtengenezee hata kibanda kidogo naye apate kustirika.
Unapambana kidogo huku na huku, inakuwaje rahisi wewe kufanya vipindi vya nje na kuwepo pia Wasafi huko Wasafi?
Raha ya Wasafi na mkurugenzi wetu Diamond anakupa uhuru wa kubani kwamba kama unapata deals, sababu sisi wote vijana tupo katika njia ya kutafuta na anapenda maendeleo ya kila mtu, afikie malengo yake vile anavyotaka yeye. Umenielewa vizuri? Basi akubani, hata mikataba pia aibani. Kama unapata kazi, fanya kazi ya nje ili mradi ofisini unafika wakati ule unaotakiwa kufika. Basi kama unafika ofisini na ukimaliza hapo unaendelea shughuli zako nyingine. Okay, lakini kuna kama makampuni mengine ambayo sitaki kuwataja. Mkataba basi mkataba unafikiri mkataba wa kufa. Yaani mkataba huo unakwambia ukiuona wewe ukiisha unaima huu alhamdulillah. Hapana, mikataba ya hivyo jamaa, tutauana njaa kali.
Juma, wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao mbali na kuwa unafanya kazi Wasafi, mtandaoni huku umekuwa ukipiga huku ukipeleka huku na watu wananyooka kidogo. Dada yetu Esma tukasikia ndoa imevunjika, Msizwa akakimbia, kaacha familia, kamtelekeza mpaka dada kaumwa. Ilikuwaje?
Hili nishalizungumzia, lakini unajua bwana we, kwenye maisha kuna kufikia mwisho. Umenielewa vizuri? Mtu anamwacha mzazi wake nyumbani na anatangulia mbele za haki, itakuwa mume bwana. Muda ukifika labda Mwenyezi Mungu ndo alipanga ndoa hiyo miezi 6, miezi 7, miezi 8 iwe tamati. Umenielewa? Labda wote Mwenyezi Mungu aleta kudra zake za yule bibi apite mikononi kwa yule bwana ili baadaye arudi aolewe na Peti Imani, kwa sababu Peti Imani alishaoa wale watoto wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu pia alipanga hivyo. Kwa kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga. Labda si kwa Peti Imani, Esma labda na jimbo jingine anataka kuolewa na kijana mtanashati kutoka USA. Mimi na wewe hatujui, tutakuja kujua huko mbeleni.
Ufahari wa ile ndoa na kuvunjika kwake pia umekuwa umezua maneno mengi sana, mpaka Esma kunyang'anywa gari na nini, anachapa na gari yake. Maisha yalikuwa fake sana. Msizwa.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Esma ni mwanamke mrembo. Mwanaume yote rijali akimuona Esma lazima atamani. Na sio kutamani tu kutembea naye, anatamani kuolewa. Alafu Esma si mwanamke malaya muuni. Muuni yani yule anapenda kubadilisha badilisha wanaume. No, ndio maana ipo strong kila siku. Esma anapenda akipata mwanaume basi amuoe akae hivyo. Ukiona mpaka Esma kaishindwa ndoa, ujue mwanaume hajatulia, hayupo sawa. Esma, umeelewa vizuri? Esma wengi wanamjaji kutokana na matukio piga piga tuko kwa kaka yake, mama ndio anamjaji, lakini Esma kwenye ndoa yake, babu Esma anapenda ndoa. Esma anapenda kuolewa, akae ndani amhudumie mume. Esma yuko hivyo, namjua mimi.
Mbona Msizwa anaonekana matukio ni mengi sana mtandaoni, mara posta familia.
Mimi na wewe hatujui kwa sababu ni siri ya bibi na bwana huko ndani mpaka kufikia tamati. Sisi ni wajumbe, tunaletewa tu taarifa, bwana mimi sasa imenifika mwisho, basi kama ni mwisho basi na sisi tunasema alhamdulillah, ndugu yetu kaa hapa tufanye ubani, tukusafishe mwili, mwili rudi mpya, upate mwingine, maisha mengine yaendelee.
Sema nasikia tetesi pia kwamba Beti kidogo rudi.
Unajua Esma akiingia kwenye ndoa mimi napata shida sana. Napooza, nakuwa kama mjane, nimetelekezwa, sieleweki. Esma akiwa huru kama hivi ipo huru, mimi na umeona nawili. Wanaume hawa nao wakiingia kwenye ndoa wengine wanabana bana wake zao, chawa tunakuwa hatusaminiki. Yes, sitaki. Esma marufuku kuolewa.
Akae mpaka nitakapoamua.
Lakini naona Petit kidogo upendo umerudi, ana posti mama nini.
Peti, unajua Peti ni mtu ambaye mmoja ana upendo, ana upendo. Peti tuliona wakati Esma anaolewa, Peti hakuongea kauli mbaya kuhusu Esma. Hajawahi kufungua mdomo wake, hajawahi kufanya interview popote na kuongelea ile ndoa wala kumuongelea Esma mpaka leo hii. Kwa hiyo hatuwezi kumjudge Peti kwamba amerudi ama hajarudi, lakini Esma na Peti wanaongea. Ni wazazi wale. Kwa hiyo haiwezi kupingika hivyo, watabaki pale kuongea. Kwa hiyo end of the day, kuna leo na kesho, Esma na Msizo watakuja kuongea tu. Lazima wataongea kwa sababu walishakuwa mtu na mume wake huko watapokutana, kwa sababu wale binadamu.
Umeshindwa kuvumilia kabisa, umeipiga familia ya Ishaq kwamba wametolewa vitu nje na nini, nyumba Mbezi wameshindwa kulipa kodi. Queen Darleen ni kweli jamani anashindwa kulipa kodi kweli?
Hii ni jambo la kawaida kulipa kodi, maisha yanakuwa yanachanganyika changanyika kama ulezi. Umenielewa vizuri? Kuna kupanda na kushuka. Maprofesa wenyewe wanafilisika, itakuwa Queen Darleen na Isiaka. Jambo la kawaida. Kwa hiyo wanarudi kidogo, wametereka kidogo, wanarudi kujipanga, wajipukuta pukuta, alafu watarudi tena. Wakitoka Mbezi waenda Masaki. Umeelewa vizuri? Kwa sasa hivi wapo Kimara. Wameenda kupumzika kwenye nyumba ya Bwana Isaka. Bwana Isaka na bonge la jumba bwana. Ana bonge moja la jumba Kimara. Lakini sasa Bwana Isiaka yule baada ile nyumba kuna nini? Mke mkubwa kaondoka Sara Kimimba, kaondoka kaenda zake Magomeni. Sasa hiyo ndo kafanya ujinga, akamsusia mwenzie, mwenzie ni kaka chatne.
Kumbe kuna ujauzito mwingine unaendelea endelea hapa katikati.
Ya, mke mkubwa ana mimba saizi, ana miezi 8 kama si 7.
Oh, sawa kwa sawa sasa.
Yeah, ngoma draw sasa. Lakini sasa naniliu Bwana Isiaka inabidi sasa ajipange. Sababu mwanaume muamini IT mzuri sana. Yes. Alafu mtu asimchukule poa Isiaka, unajua ana hela.
Sasa hivi ameamua tunataka kuishi Kimara tu fresh yani.
Ya, Isiaka ana hela.
Sio kama kafulia.
Ndio tukufulia, kateteleka kidogo. Unajua kuteteleka sio kwamba hela zote benki zimeisha, no. Huwezi jua labda kuna matatizo hapa katikati yametokea.
Tunaambiwa yuko single lakini
Juju shemeji yake na nyinyi. Unajua watu wa sita nao mbea hata uwezaji. Juju shemeji yake.
Diamond
Yake. Na pale Diamond ndo alimwambia bwana Juju, snap, piga nap shemeji yangu kwanza. Twende mjini. Sasa kila kitu wanachota nao wanachoteka. Yule shemeji yake, na mimi silishai kumpostigi yule Juju. Nilishai kumposti. Yaani pitia posti zangu za chini nilishai kumposti mpaka mume wake yupo mume ndani WCB. Mume wake.
sasa na anataka kuolewa yule.
Nani? Sio yule sasa, anaolewa mwingine. Yule naye mpita njia vile vile.
Mume yuko humo.
Mume yupo mumu ndani.
Sawa, Juma, wewe hapo ni mmoja kati ya watu ambao pia umekuwa ukizungumza sana kuhusiana na Tanasha. Amezungumza juzi kwamba Diamond anatoa matunzo kwa mtoto wake kumsomesha na vitu vingine. Wamerudi kuwasiliana kama kawaida, maana walikuwa hawako sawa watu, Tanasha na Diamond.
Tanasha ni mwanamke mrembo, Tanasha ni mwanamke jasiri, Tanasha ni mwanamke ambaye anajielewa na kitu gani anafanya. Tanasha ni kwanza akiongea, mdomo wake unatoa harufu ya strawberry. Umeelewa vizuri? Maneno yake yanakuwa yanaishi kifuani kwa mwanaume aliyekuwa lijali. Umeelewa vizuri? Tanasha anajua mahaba. Umeelewa vizuri sio? Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yale maneno aliongea mara ya kwanza, unajua labda ilikuwa hasira kwa watoto wa kike kwamba oh, mimi sitaki, naweza kumhudumia mwanangu kila. Uwezi bwana, mtoto ni wa baba na mama. Kwa hiyo kama ni kweli, kwa sababu sijui kama ni kweli Simba Max Simba anapenda watoto zake na ile ni kopi yake ile, sasa ndo Diamond yule, ile ndo Tom Kaka, yule ndo Mtandale OG Simba mwenyewe yule. Yule bwana kumhudumia lazima na kuna niliko nilijua tu awe zile hasira za watoto wa kike na kuaga za hapa na hapa, baadaye wanakuja wanasahau.
Vipi stori za kumleta mtoto Tanzania?
Lazima mlete. We, kuna mtu anakataa bwana. Alikuwa Zari mpaka akaenda BBC Swahili akaongea na bado kaja Tanzania. Anacheza, ana enjoy. Umeelewa vizuri? Ndio maisha tunataka. Tunampenda Zari, tunampenda Tanasha, waje watuletee watoto zetu wametuzalia, ndio wa kwetu. Tutafanyaje? Tutahudumia.
Mitandaoni kumekuwa kuna stori za nani ni msanii namba 1 Tanzania. Si unanielewa? Nafikiri utakuwa umekutana nazo pia. Nani ni msanii namba 1 Tanzania? Kumekuwa kuna hizo story sana kwenye mitandao.
Msanii namba moja.
Huyu amekuwa anasema yeye ndo msanii namba 1 Tanzania, na kuna upande wa pili pia unasema yeye ndo msanii namba 1 Tanzania.
Msanii namba moja. Wewe unajua mimi nikisema Watasema oh, Juma kwa sababu yupo upande huu anapendelea. Hiki kitu mimi na kila siku nakikataa. Mimi nataka mashabiki wenyewe wanajua. Unajua hii issue tuwaachie wenyewe mashabiki ndio wanajua kuamua nani namba moja. Usijitutumue wewe. Usubiri kwanza watu waamue. Umeelewa vizuri? Na angalia wanaojitutumua kwamba mimi namba moja ndio wanaambuliaga matusi, wanatukanwa, komenti zao zinajaa, ni wanakandiwa tu, ni matusi tu, komenti inaweza kuwa 2000, 3000, lakini ni matusi, hamna hata komenti moja hongera kwa kuwa namba moja. Wanaishia kupeana wenyewe kwa wenyewe tunzo, tuza chumbani, tunzo, tuza chumbani, tunzo, tuza chumbani. Nini unafanya? Subiri watu waone, watakuamua. Msanii namba moja, nenda YouTube. Kaangalie kazi yake. Nenda Boomplay, kaangalie nani namba moja, ndio utapata jibu la msanii namba moja.
Nasema trending inalemaza ile ya YouTube.
Trending ya ile mazi mara ya kwanza walisema, sababu trending ni nyimbo kupendwa. Kama nyimbo yako mbaya huwezi kuingia trending, huwezi kuwa namba moja. Umeelewa vizuri? Trending ya ile mazi kwa sababu mwisho wa siku bila YouTube wanamuziki wote Tanzania wa Bongo Flava walilemazwa na redio. Umeelewa vizuri? Walilemazwa na redio bila kufanya interview kwenye redio fulani au kwenye TV fulani, basi mimi nyimbo yangu haitoki. Bila kufanya show kwenye tamasha fulani, mimi siwezi kuwa msanii. Umeelewa vizuri? Lakini Diamond anakuja kuaminisha bwana, YouTube kuna pesa. Lakini wamesahau hilo, saizi wameota mapembe, masikio juu, wanajifanya mimi mimi mimi. Hakuna. YouTube babu ndo kila kitu, na ndio maana mzungu kuweka YouTube sio mpumbavu, sio mjinga, ana akili zake timamu. Kile ndo kipimo sasa. Pale ndio penyewe tunataka YouTube, alafu sisi hatutaki mambo mengi. Watanzania mashabiki, nyimbo yako tu vunja rekodi, number 1 on trending, fikisha 1 viewers 1 milioni moja hata ndani ya siku mbili tu. Tunajua we mkali, lakini unakaa siku tatu, siku nne, siku tano hujafika milioni. Ah, we nenda kasikize na mjomba wako nyumbani huko. Ah, kwenda we.
Naona new car loading bana.
Asante.
New car loading, naona new car loading.
Nini?
New car. Gari mpya.
Yeah.
Mwaka unaisha huu.
Yaani mwaka unaisha vizuri na mwaka unaanza vizuri. Nawaambia tu wajiandae kisaikolojia kwa sababu ndinga inayokuja, ndinga inayokuja. Hey, alafu sio Juma yule, Juma mpya. Yaani nitawapostia, naanza kuwapostia ndinga, alafu mengine yanayokuja. Na siweki matairi, wananijua posti yangu kama zile nyingine zilizopita. Naanza ndinga kwanza, alafu inafuata ndinga kubwa, alafu ndio inakuja sasa kubwa zaidi, watacheua da.
Tuonyeshe na kadi.
Ah, tulia uone kazi. Mimi nadhani naongea sana basi. Tulia uone. Yaani huyu ndio Juma mpya. Raha ya Mbeya, ukishajiita Mbeya, Mbeya uwe na mafanikio, Mbeya uwe brandi, Mbeya uwe msafi, Mbeya unalala pazuri, una kwako, unajivunia kweli. Hata watu wakija usiti, unamwambia yes, hapa kwa Mbeya, anaishi Mbeya. Umeelewa vizuri? Ah, sio Mbeya tu, Mbeya umekaa kama muuza gongo, Mbeya ueleweki. Mbeya, ai jamani hapana. Wengine wastaafu sote tu wa Mbeya. Wa Mbeya tubaki wachache tuwaburudishe watu wenye stress zao basi. Sio kila mtu awe Mbeya. Jamani wamama watu wazima, kaeni na waume zenu majumbani.
Nasikia Shishi anavalishwa pete bana.
Kesho hiyo
Bana we, Romi yuko serious mpaka ametungiwa nyimbo bana.
Lomi kamfikisha dada yetu. Hatari. Karibu tena SamMisago.
Uchebe vipi sasa hivi mtandaoni amekuwa na upepo fulani hivi wa video za mitego na nini? Yeye na Agnes vipi?
Uchebe kwanza, Firauni wa kwanza dunia tangia imezaliwa. Mimi na Uchebe, mimi pepo naiona. Uchebe moto anauona kwa sababu kajifanya yeye ustazi, kajifanya yeye shehe, kumbe ana shehe wala ushehena. Firauni mkubwa. Balazuri, kumbe tulikuwa tumjui tabia yake. Kumbe ule ustazi alikuwa anamtaka Shilole tu. Kampata kaifanya shehe, kaachwa, sasa karudisha tabia yake ya ukweli. Firauni Fezuli bedui mkubwa wewe Uchebe. Ah, salamu atazipata dunia hapa hapa itamfunza, sio mimi. Alafu wale wanamzunguka wanamdanganya ndugu yangu. Akaya tulize akili. Ah, tumachimani wewe mabosi wangu usishitishe njaa wewe, shika dabu yako. Nyoo.